Bwana, mambo vipi mtazamaji wa 69 Media Pro na mtu wetu wa nguvu kabisa, karibu sana. Mimi hapa ni Sam Baby ni kujuze update ambazo zinaendelea huko mitandaoni. Tunamfahamu Mama Khadija Omar Kopa ni moja kati ya wasanii wakubwa wa muziki wa taarabu na ni malkia wa muziki wa taarabu nchini Tanzania. Lakini pia tunafahamu Khadija Kopa ni mama wa msanii Zuchu ambaye ni star na brandi mkubwa Tanzania na Afrika Mashariki na duniani kote. Lakini pia tunafahamu ni mama mkwe wa Nasibu Abdul Diamond aka Simba la Simba Dangote, baby yake Zuchu. Zuchu wa Vigagula. Sasa tunafahamu pia Zuchu na Diamond kwenye mahusiano tayari ni wanandoa, na Mama Khadija Omar Kopa alifanya interview na kuzungumza vitu vingi kuhusiana na ndoa ya Diamond na Zuchu na kuhusiana na vitu vingi ambavyo vinahusiana na Diamond na Zuchu. Na mama wa msanii huyu, Mama Khadija Omar Kopa, alizungumza na kusema kwamba baada ya mwanaye Zuchu kumwambia kuwa anataka kuolewa na msanii Diamond Platnumz, alimwambia kwamba huyo anaitwa mashine gani, yani anagombaniwa na wanawake mjini, je, utamuweza? Tunafahamu Diamond wengi wanamuita ni sukari ya warembo, ni msanii ambaye wanawake wengi wanakuwa naye ama washawahi kuwa naye na wengi walishawahi kushare mahusiano, kugombana, wakiwa marafiki pia. Lakini pia ni msanii ambaye anafuatiliwa sana ndani na nje ya Tanzania. Na kitu kingine ambacho Khadija Kopa alikizungumza kwamba mtu anaonewa wivu mpaka na wanaume, wewe utaweza. It means kwamba alikuwa anampa msisitizo mwanaye Zuchu kwamba unaingia huko mwanangu, lakini kuwa makini. Kwa hivyo hata kama kuna kitu ambacho Zuchu anakipitia kwenye mahusiano yake na Diamond, basi mama yake alishai kutoa onyo hiyo, japo alizungumza kwa utani, kwa mzaha, lakini kwa wewe ambaye unaelewa kuzingatia kitu, basi unaweza kujua kwamba hapa Khadija Kopa alimaanisha kwa mwanaye kwamba huyo mwanaume bwana, huenda kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea, lakini kuwa naye tu, usielewa vizuri. Pia tujikumbushe na kusema kwamba Zuchu aliwahi kuzungumza kwamba Khadija Kopa si mama tu kwake, bali ni rafiki, bali ni shoga yake, ni mshauri, ni mlezi, ni kila kitu kwenye maisha yake. Kwa hivyo ni kawaida sana kwa watoto wa kike kwenda kuzungumza majambo na mama zao na kuomba ushauri kwa kile kitu ambacho amekizungumza Khadija Kopa. Ndio hicho nimekujuza hapa kwamba alimuonya Zuchu kwamba huyo ni mashine gani. Unaelewa mashine gani na kazi gani? Mashine gani ni bunduki fulani hivi ambayo ikiamua kufyatua bwana haimalizi risasi haraka. Kwa hivyo ndio kitu ambacho ujumbe wa Khadija Kopa kwa mwanae Zuchu aliweza kuutoa kabla ya Zuchu kuingia rasmi kwenye mahusiano na Diamond ama kwenye ndoa na Diamond Platnumz. Tunaelewa pia kuna kipindi ndoa yao ililegalega, tukawa tuelewi, Zuchu akanifollow watu wote ikiwemo familia ya Diamond, na pia maneno akawa mengi kwamba Zuchu na familia ya Diamond hawako karibu. Mara nyingi familia ya Diamond wanakuwa karibu na ex wa Diamond kama Zari pamoja na Tanasha. Kwa hivyo kuna wakati pia Zuchu anakuwa hayupo karibu na ile familia, especially kwa mama mkwe wake ambaye ni Mama Dangote. Kwa hivyo story ndo iko hivyo, nimekujuza kwa nini. Nikukumbushe pia kudrop comment yako hapo, kulike, comment na kushare. Usisahau pia kusubscribe tu channel yetu, unakuwa umetisha kinyamwezi zaidi. Mimi hapa ni Sam Baby, till next time, na kuendelea kubaki na sisi kwa sababu tayari wewe ni mwanafamilia wa 69 Media Pro.